Kwa jina naitwa Mesela Girigisi Mgamba, mwenyeji wa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, kata ya Mwaumatondo, kijiji cha Mwasinasi. Kazi yangu mimi ni mfanyabiashara, lakini pia najihusisha na shughuli za uchimbaji, na mara kwa mara nyingi shughuli zangu nazifanyia nchi jirani ya Zambia, wakati mwingine sehemu baadhi ya Tanzania kidogo.
Uchimbaji
Uchimbaji wa madini ya dhahabu.
ndio nataka nifahamu.
Okay.
Sawa. Unafanya kitu ambacho tunafahamu kitakuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza nataka tuanzie maisha yako. Niambie shughuli za uchimbaji kwanza ziko vipi, na uniambie pengine wewe kama mfanyabiashara, lakini pia kwa masuala ya kichama, niambie kazi za uchimbaji, changamoto zake kwanza, naomba tuzifahamu, na kama kuna changamoto yoyote ambayo wewe unaikumbuka unaweza kutuambia labda
Actually changamoto ni nyingi, lakini kuongelea swala la uchimbaji sio kwa Tanzania tu, lakini hata nchi ambazo nimekuwa nikifanya. Sababu mimi nafanya hizo shughuli hapa nchini, lakini pia kuna nchi jirani mbalimbali, Msumbiji, Zambia, Angola, nimeenda kote huko kwa ajili ya shughuli hizo. Lakini changamoto actually kule ambazo nakabiliana nazo ni changamoto zile zile ambazo ni kama kwamba zinakumba nchi nyingi za Kiafrika. Unakuta ni shughuli ambazo watu wengi wanazifanya kama kwa bahati nasibu. Hatuna teknolojia ambayo inaweza kusaidia kubaini kwamba hapa nikifanya kazi, nikichimba hapa, nitaenda moja kwa moja nikakute madini. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia njia duni sana. Mtu anachimba kama bahati nasibu, akipata anamshukuru Mungu, wakati mwingine asipate. Kwa hiyo unakuta mtu umeweka capital, unawekeza gharama nyingi, alafu unafanya kitu ambacho huna uhakika nacho. Wakati mwingine unapata unamshukuru Mungu, lakini wakati mwingine unakosa, lakini gharama zinakuwa zimeenda. Kwa hiyo ni changamoto za namna hiyo ambazo serikali nimeona imefanya juhudi kupitia Waziri wa Madini Anthony Mavunde, alikuwa anasema kwamba kuna utaratibu wa serikali kuleta ndege ambazo zitakuwa zinafanya survey, kupima maeneo, kubaini uwepo wa miamba na kadhalika, ambazo kimsingi zingeweza kusaidia sana mtu anapofanya kazi anajua taarifa kamili za kile anachokifanya kwamba hapa ninachokifanya kuna kitu fulani, kuliko kufanya hizi shughuli za kubahatisha. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, teknolojia ndio changamoto kubwa kwenye hizi shughuli.
Mwenyezi Mungu Bwana amekubariki chini ya miaka ndani ya miaka 30 tayari una nyumba, una gari, una kama hivyo unajishughulisha kwenye biashara kubwa. Kwanza una kila kitu kwanza, alafu hii ni kwa ajili tu ya kijana, sio kwa umuhimu, lakini kwa ajili ya inspiration.
Sio kwamba na kila kitu kwenye dunia hii, hakuna mtu aliyebarikiwa kila kitu. Ni mara chache sana. Mungu anakubariki kwa hiki, anakunyima hiki, lakini yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Ila una nyumba, gari, una biashara.
Ni vitu vya kawaida ambavyo kila mmoja anaweza kuvipata endapo atavitafuta, kwa sababu Mungu alipotuumba akaweka na kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anampatia mja wake kwa kadri ya anavyoweza kumbariki, kwa kadri ya juhudi zake.
Mtu anaweza akajiuliza ameweza vipi ndani ya miaka chini ya miaka 30, ikiwa wapo watu wanasema kijana anatakiwa at least miaka hata 33, 4 ndio uwe na kila kitu kwa mfumo wetu wa ulivyo, japo ni kwa asilimia kadhaa tu.
Siri iko kwenye kujituma, lakini juhudi, tuseme juhudi ndo juhudi na maarifa, na Mungu anatia baraka zake, mambo yanakaa vizuri.